Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayotuelezea ya kwamba kila mmoja wetu ataonja umauti. Maana yake atakufa na ataondoka hapa ulimwenguni. Lakini leo kumekuwa na msemo maarufu unaosema ikiwa una hakika kuwa utakufa, basi chagua ufe ukiwa mtupu kabisa. Usiondoke ulimwenguni ukawa unavyo vitu ndani yako ambavyo ungeweza kuvifanya vikawasaidia wengine, lakini ukienda navyo kaburini. Wanasema choose to die empty. Maneno haya yanaungana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema katika surati Munafiqun aya ya 10 mpaka ya 11. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toweni katika vile tulivyowaruzuku. Inaweza kuwa elimu, inaweza kuwa mali, inaweza kuwa chochote ulichoruzukiwa ukapewa ambacho unaweza kutoa wakapata wengine. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fanyeni hivyo kabla mmoja wenu hajafikiwa na zile dalili na ishara za umauti kwamba sasa yeye ni mtu wa kuondoka. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, wakati huo yeye ndo akasema, e Mola wangu, lau ungenichelewesha kidogo nisife sasa, fa asaddaqa, ili niweze kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na mimi niwe miongoni mwa watu wema. Wakati huo ukifika, aya ya 11 Mwenyezi Mungu anasema wala yuakhir Allahu nafsan, kwamba Mwenyezi Mungu hatochelewesha nafsi yoyote. Idha jaa ajaluha, muda wake ukifika wa kuondoka. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ana habari juu ya yote mnayoyafanya. Aya hii inahimiza kwamba kwa kuwa tunajua kufa kupo na hakuna aliyokwepa kufa, basi mutfarighan, chagua kufa ukiwa mtupu. Katika Suratul Mu'minun aya 99 mpaka ya 100, Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya mtu ambaye ameishi akifanya maovu ulimwenguni. Kila alichoambiwa kukumbushwa katika mema na anayoyapenda Mungu hakushughulika nayo. Lakini siku ile umauti unavomfika, Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao unapomfika umauti, dalili za umauti tayari kaziona. Qala rabbi irji'uni, hapo ndo anasema, anamuomba Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nirejeshe duniani, usiniondoe sasa. La'alli a'malu salihan fima taraktu, naomba unirudishe nikafanye yale mambo mema ambayo nilikuwa naambiwa nikayawacha sikuyafanya, kuswali, kutoa zaka, kufanya yote unayoyapenda na kuyaridhia, nipe muda nirudi nikayafanye sasa. Mwenyezi Mungu anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kwamba hayo ni maneno mja anasema, akirudishwa anajisahau, anarudia yale yale, kama inavyoshuhudiwa kwa wale wanaoitwa recidivist. Anafanya makosa, Akifika kwenye mahakama akiambiwa ajitetee, anaapa kwamba hatorudia tena, lakini akirudi anarudia yale yale. Maneno haya, aya hizi zinatia msisitizo kwetu sisi tujikague vizuri sana kuhakikisha kifo kinapotufika, mwisho wa jitihada yetu, tuchague kufa tukiwa empty. Na wataalamu wakaeleza njia tatu za kutusaidia uondoke ulimwenguni ukiwa umejisafisha, huna dhima. Ya kwanza wakasema lazima ufanye kitu wanachokiita mapping. Upange vitu vyako vizuri kuelekea kwenye namna gani utaondosha dhamana, majukumu, wajibu ambao ulitakiwa ufanye, usiondoke ulimwenguni hujatimiza wajibu wako. Na hili amelieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la aqla katadbir, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango, kuwa na mipango. Una majukumu ya sala, una majukumu ya zaka, una majukumu ya ulezi wa watoto wako. Haya yote haya unatakiwa kabla ya kuondoka ulimwenguni ufe ukiwa empty, umeyatekeleza vizuri. Lazima uwe na mpango ndo utaweza kuyafanya inavyotakiwa. La pili, wao wanasema making, lazima uweke utaratibu wa kuchukua hizo hatua na kuyaendea yale uliyoyapanga. Na hili Mwenyezi Mungu analieleza katika Qur'ani aliposema wa qul i'malu, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie wafanye, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, yale mtakayoyafanya Mwenyezi Mungu atayaona, whether itakuwa umefanikiwa au hukufanikiwa, wajibu wako ni kutekeleza kule kufanikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu wakasema meshing, namna gani unaunganisha vizuri yale uliyoyapanga unayoyafanya katika kuhakikisha unakufa ukiwa mtupu na imani yako, na kuongeza maarifa katika kuyaendea. Analisema hili Mwenyezi Mungu katika Suratu Taha aya 114, waqul rabbi zidni ilma, sema, waambie, sema e Mwenyezi Mungu niongezee maarifa. Kila siku uombe kuongezewa maarifa ili yale unayoyafanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia uyafanye vizuri zaidi. Yale unayoyakimbia asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia unaomba kuongezewa elimu ili uyakimbie vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Nyinyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba na sisi tuige mwenendo wake pale tunapoondoka duniani, tuondoke tukiwa watupu. Hatuondoki na amana za watu, Hatuondoki na amana za Mwenyezi Mungu alizotaka tuzitekeleze duniani, tunaondoka hatujazifanya. Tunaondoka tukiwa hatuna amana za watu, hatuna amana za Mwenyezi Mungu, tuondoke tukiwa watupu. Kwenye hija ambayo imeitwa hija ya kuaga, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hutuba iliyoitwa hutuba ya kuaga, kwa sababu wakati huo wanazuoni wanatuambia alishaonyeshwa dalili zote za kwamba yeye sasa hana muda mrefu wa kuishi ulimwenguni. Kwenye hutuba yake ile, kwenye mengi aliyoyasema, aliwaambia masahaba, aliwauliza akawaambia, wa antum tusaluna anni, na nyinyi mtaulizwa kuhusu mimi. Nilitekeleza wajibu wangu, nilitimiza amana niliyopewa, kila nilichoambiwa niwafikishie nilifikisha. Akawaambia, fama antum qailun, mtakavyoulizwa nyinyi mtasemaje? Masahaba wakajibu, nashhadu annaka qad ballaghta, si tunashuhudia kwamba umefikisha, wa addaita, na amana umetekeleza ipasavyo, huna ulichoacha, unaondoka ukiwa mtupu. Mtume akasema, Allahumma shahad, e Mwenyezi Mungu shuhudia. He chose to die empty. Yeye alichagua aondoke hana amana ya mtu aliyobeba. Tuige mfano huu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kama siku 5 kabla ya kufa, alisema maneno haya kuwaambia masahaba, man kuntu jaladtu lahu dhahran, yule ambaye ilitokea mimi nikampiga mgongo wake, nikamjeruhi, nikamuumiza, fahadha dhahri, mgongo wangu huu hapa, aje kulipa kisasi chake. Faliyastaqid minhu, alipe kisasi, arudishe kile nilichomfanyia cha kumuumiza. Waman kuntu shatamtu lahu irdan, na yule ambaye niliharibu heshima yake, nikamchafua heshima yake, nikaiharibu, basi na yeye leo heshima yangu hii hapa, alipe kisasi chake. Anatufundisha tuchague tufe tukiwa watupu, tusiondoke na vitu tunakwenda navyo huko. Siku chache zimebaki kabla ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani kwake kwa Mama Aisha kulikuwa na pesa za sadaka, 7 dananir, dinari 7 alizopewa za sadaka, akaziweka kwa Mama Aisha. Kabla ya kutoa sadaka, maradhi yakaanza kumwandama. Akiwa kwenye maradhi ambayo ndio aliyofia, anakumbuka zile dinari 7. Akamwambia Mama Aisha, peleka dinari 7 kwa Ali ili azitolee sadaka. Alipomaliza kusema maneno yale akazimia. Mama Aisha akashughulishwa na ule ugonjwa wa Bwana Mtume, hakufanya alivyoagizwa. Ikawa kila mtume akizinduka anakumbusha zile dinari 7. Mwisho zikapelekwa, Saidina Ali akatoa sadaka. Angalia siku ile ya Jumatatu jioni yake maradhi yamezidi, nyumbani kwake taa yake ile haina mafuta. Mama Aisha anaagiza kuomba mafuta kwa wale wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mafuta yawekwe kwenye taa aweze kutumia wakati wa kumuuguza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa inawezekana kabisa kwamba hizi dinari 7 za sadaka na hapa ndani hakuna kitu, tutatumia hizi, sisi tungehalalisha hivyo, lakini Mtume aliagiza zitolewe ili jioni Mama Aisha aombe mafuta. Alichagua kuondoka ulimwenguni akiwa empty. Anatufunza sisi leo tuchague kuondoka ulimwenguni, hatuna dhamana za Mwenyezi Mungu ambazo hatujatekeleza. Ulichagua mwenyewe kuwa msimamizi wa mali za mayatima, watoto wa ndugu yako.
Washakuwa watu wazima, mbona hutoi? Chagua kuondoka ukiwa empty. Ulichagua mwenyewe kuwa msimamizi wa jambo la familia. Chagua kuondoka ukiwa huna dhamana ya watu umebeba. Siku moja aliswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala, badala ya kuvuta uradi kama kawaida kuleta adhkar, akawapangua masahaba shingo zao mbio, anarudi nyumbani kwake. Walipomuuliza kwa nini alifanya vile, akawaambia alikumbuka dhahabu aliyopewa ya kutoa sadaka ilikuwa nyumbani kwake, akaogopa usiku usije ukaingia ile ikalala nyumbani kwake, akawahi kutoa sadaka. Inawezekana wewe ndo mlipa mishahara, hujui utaondoka muda gani ulimwenguni. Chagua kuondoka ukiwa mtupu, usiondoke na amana za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafanya kufuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك عما يوصف ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.